Mwambela Online TV. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe.
Hapa tunafanya uzalishaji wa viuadudu. Viuadudu ni bidhaa ya kibiolojia ambayo inatumika kuua mazalia ya mbu, kuua viluilui wa mbu. Viluilui wa mbu ni watoto wa mbu. Nasema mbu anataga mayai yake kwenye maji, yanaanguliwa, vinatoka viluilui. Vile viluilui ambao ni watoto wa mbu wanapenda sana kula, na mara nyingi huwa wanavutiwa sana kula vitu ambavyo ni masalia ya viumbe hai. Sasa hii bidhaa yetu kwa sababu imetengenezwa na sehemu ya viumbe hai, inamvutia yule kiluilui kula. Kwa hivyo anapokula inamwathiri mfumo wake wa chakula, anakufa kabla hajawa mbu kamili. Na hii dawa inaweza ikawekwa sehemu yoyote ambayo kuna maji maji, sehemu ambayo yote ambayo mbu anaweza akataga mayai yake, yale mayai yakaanguliwa vikatoka viluilui, kama kwenye mashimo ya vyoo, kwenye madimbwi, kwenye mabwawa, kwenye mitaro ya maji masafi na maji chafu, kwenye makopo ya maua ambayo yanakaa na maji muda mrefu, au sehemu yoyote ile ambayo maji yanaweza yakatwama. Na ni bidhaa ambayo ni rafiki kwa mazingira, rafiki kwa binadamu, rafiki kwa viumbe wengine. Haina madhara yoyote kwa viumbe wengine isipokuwa kwa viluilui wa mbu peke yake. Kwa hivyo hapa tunazingatia ubora na tunahakikisha tunazalisha bidhaa ambayo inaleta manufaa kwa wananchi, inaleta manufaa kwa taifa na inatusaidia tuweze kuondokana kabisa na ugonjwa wa malaria pamoja na magonjwa mengine ambayo yanasambazwa na mbu.
Kwa hiyo bado sisi wananchi wamepokea kwa sababu yale manufaa wanayaona. Sasa ile 0.88 haikuwa kama ni ya kusema tu, ni ya kweli kabisa. Sasa ukienda kwenye zahanati ukuti wale ukuti na kule ilikuwa dawa za alu ni chache sana, kwa hazitumiki tena. Sawa eh? Kwa hiyo sisi matarajio yetu kwamba mkurugenzi, sawa eh? Ana jinsi anavyoweza kutuwezesha mara kwa mara kushika DMO. Sisi ni matarajio yetu na kiwanda cha viwadudu kiko bega bega la sisi. Kimesha kuchangia sisi dawa mara moja kuchangia sisi dawa. Kwa kata ile ya Tangini kwenye mtaa wa Machinjioni, sawa eh? Tukatumia dawa hiyo tukapata matokeo mazuri kabisa. Kwa hiyo sasa tunayo sisi tuna mdau ambaye amejitokeza anaitwa Kumekucha Tanzania, kama mshe kumsikia. Yeye amekubali sisi kutuwezesha, ameshatuwezesha, sawa eh? Kwa ajili sasa ya kuanza kuangalia haya mazalia ya mbu yale ya kudumu. Kipindi hichi ambacho yale mengi ambayo ni ya temporary yameshatoweka. Naangalia yale ya kudumu. Kwa hiyo akitulia ameshatuwezesha na kiwanda yenyewe kimejitolea kwamba sisi tutasaidia dawa kwa ajili ya kuwezesha ile zoezi ile tulilofanya. Naamini zoezi hilo likifanyika tulivyolipanga kwa ushirikiano na Tumekucha Tanzania pamoja na kiwanda cha Tanzania Biotech Product Limited ambacho kipo Kibaha. Kwa kweli tunahakikisha kwamba Mungu akipenda tutafika 0% kwa mwaka huu wa 2021.
Kweli hali imekuwa mzuri, yani hali imepungua asilimia kubwa sana kwenda hospitali mkoani au kwenda Keren dispensary au hospitali Makaburini au kwenda Wipazi, sasa hivi imepungua sana. Kwa hiyo hali ni mzuri, kwa hiyo hii dawa inafaa sana. Kipindi cha mama, mimi mwenyewe kwa mwezi familia yangu walikuwa naumwa mara tatu mara nne, wanaambiwa wana malaria, wana UTI, wana malaria. Kwa hiyo lakini baada ya kutumia dawa hii kwenye masinki, kwenye maji ambayo yametwama na maji yanayotumia ambayo yako nje kwenye madumu, huwa natumia hizi dawa, nafungua naweka matono 20 kwenye dumu la lita 50. Kwa hiyo hii dawa sio sumu, unaona bwana, kwa matumizi ya binadamu, na inayo hii sio sumu, ila tu vilivyokufa ni vile mazalia ya mbu. Kwa hiyo ina maana baada ya kutumia hii dawa sasa hivi ina maana nyumbani kwangu watoto hawaumwi tena.
Wakati zile afua zingine zinatuvuta tuendelee kutumia kila siku. Maana yake ni wazi kama ni kuchoma, utachoma dawa siku moja. Utachoma mbu wanaruka, halafu baadaye kesho watafanyaje? Watarudi tena. Kwa hiyo maana yake budget ya kununua dawa ya kuchoma ni endelevu. Hii hapa inaua wale watoto wasiruhusiwe kufanyeje kuruka. Kwa tukitumia wananchi wengi kwa muda mrefu, manake baada ya muda huo mrefu, miezi mitatu, minne, mitano, sita, hawa mbu wanaoruka hawataonekana.
Mwambela Online TV. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe.